Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Msalabani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Msalabani yote yamekwisha.
Wewe Bwana ni mwaminifu, ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante Yesu, asante Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Praise and worship ikiendelea, praise and worship ikiendelea, malizia. Asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya ibada yako. Chukua mamlaka na usukani ukatamalaki na ukatawale, ili jina lako lihimidiwe milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kushukuru. Patie Bwana sadaka nzuri.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tumebarikiwa kwa sifa. Nasema asante Praise and Worship Team kwa kile mmetenda. Kwa hivyo nakaribisha neno la asubuhi, nikimkaribisha Pastor Lulu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi karibuni kwa neno letu la asubuhi. Nalo limetoka kwa kitabu cha Mithali. Kitabu ni cha Mithali mlango wa 6 aya ya 6 kuendelea. Kichwa cha ujumbe ni kumwendea chungu na kujifundisha hekima. Kumwendea chungu na kujifundisha hekima. Mithali mlango wa 6 aya ya 6 hadi 11. Nitasoma. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana tusaidie. Baba Mungu wa mbingu, upeanaye hekima na maarifa, karibu Bwana katika fahamu zetu, karibu Bwana katika mioyo yetu, karibu Bwana katika macho yetu. Tunapoangalia hakika Bwana tujifunze hata kupitia wanyama kama chungu. Neema yako Bwana iwe nasi katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu. Na wakati huu sasa ni wakati wa kwaya zetu. Kwa hivyo Sunday school chap chapu anza.
Around the corner. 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 Pale pembeni. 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 Amen. Pale pembeni. Pale pembeni. Pale pembeni.
Praise God. Praise God again. Proverbs chapter 20 verse 1, it says, drinking too much makes you loud and foolish. It is stupid to get drunk. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Methali mlango wa 20 mstari wa 13 inasema, usipende usingizi usije ukawa mvivu. Usipende usingizi usije ukawa mvivu. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fungua macho yako na ule chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Isaya mlango wa 49 mstari wa 16 inasema, tazama umenichora kwenye vitanga vya mkono yako, kuta zangu zi kinywani mwa mkono. Asante.
Philippians chapter 4 verse 4, it says, rejoice in the Lord. Again I say rejoice.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Job chapter 2 verse 9 says, why don't you curse God and die? Praise God. Praise God again. I have a memory verse from the book of Isaiah chapter 62 verse 1. It says, I speak out to encourage Jerusalem. I will not be silent until it's saved, and her victory shines like a torch in the night. Thank you.
Kutoka nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana. Kutoka nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana. Sauti yalia kutoka nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana. Sauti yalia kutoka nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, yatengenezeni
Mapito ya Bwana, yatengenezeni mapito
ya Bwana, yatengenezeni
mapito ya Bwana, yatengenezeni mapito ya Bwana,
yatengenezeni
mapito ya Bwana, yatengenezeni mapito ya Bwana,
yatengenezeni
mapito ya Bwana, yatengenezeni
mapito ya Bwana. Peke yangu sitaweza,
Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu.
Peke yangu sitaweza,
Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu.
Peke yangu sitaweza,
Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu.
Peke yangu sitaweza,
Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Za kushinda Dunia ndipo vimewachukua, wapotea tarumbeta. Watu wengi wema Bwana wameiaga dunia, ndipo vimewachukua, wapotea tarumbeta. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Watu wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Watu wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Kweli tutangulie Bwana, ninatamani kufika. Tutangulie Bwana, ninatamani kufika. Kweli hatuwezi ila wewe, natamani kufika. Tutangulie Bwana, ninatamani kufika. 58, mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii, nikilia na kulia, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii, nikilia na kulia, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Naja mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilichafu naja, niosheni sijafaa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na njaa, niosheni sijafaa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Amen. Naweza tuombe? Amen. Sasa hii nataka tuwapongeze Wanakwaya wetu, nataka upeperusha bendera ya watoto wa Sunday. Peperusha, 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 piga. Twende kwa vijana, inua bendera yao, peperusha, peperusha, piga. Tuinue bendera ya wamama, peperusha, peperusha tena, peperusha, peperusha, piga. Haya, ona kwa vichwa sasa, wazee ni vichwa eh? Haya, tuinue kabisa, peperusha, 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 piga. Ya. Sasa hii tunamkaribisha ama tunakaribisha mwenye matangazo na ni elder wetu brother mtumishi wa Mungu Elder Kambale. Peperusha bendera yake, peperusha, peperusha, mpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nimeokoka nikiwa niko safarini pia kutafuta ufalme wake Mungu. Kwa majina jinsi mlivyosikia, naitwa Elder Kambale. Matangazo ni kama yafuatavyo. Ni kwamba wageni nyote karibuni kwa ibada hapa katika kisima cha Kiriro. Wageni nyote karibuni, karibuni, karibuni sana. Mjue mko mahali.